Kauli hiyo imetolewa na mwakilishi wa jimbo la Tumbe Said Saleh Salim wakati akizungumza na wazazi pamoja na wanafunzi wa skuli hiyo katika kuwajenga vyema wanafunzi hao ili waendelee kufanya vizuri katika skuli ambazo wanaelekea bila usumbufu wowote.
Lakini mkienda huko mkikuta baadhi ya mambo yamewakwaza, hali ishakuwa ngumu zaidi, wasilianeni na mwenyekiti. Tutahakikisha kwamba mwanafunzi wetu wa Tumbe hakukwazika huko kwa matatizo madogo madogo.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo hilo Amur Hamisi Mbaruk ametoa rai kwa walimu kuongeza bidii katika usomeshaji na kuwasomesha wanafunzi kwa mujibu wa uwezo wao kwa upande wa masomo ya sayansi na ati.
Kwamba uwekezaji huu lazima upangiwe. Kwa hiyo naiomba Jumuiya ya Maendeleo ya Tumbe, lakini naomba pia kamati za skuli zote na walimu wote, hawa wanafunzi tuwapangie. Nadhani tuna mwaka kama wanne watano hivi tunazalisha vijana wengi sana, lakini haijawahi kutokea tukawaita wale vijana, kwa mfano waliofika darasa la 12, tukawaita tukawaambia, sasa wewe utasoma kitu fulani, tutakusaidia hichi, wewe usome kitu hichi. Kwa mfano wewe utakuwa daktari bingwa. Kwa hiyo waenda kusoma form 6, lakini uchukue masomo yatakayokuwezesha wewe kuwa daktari bingwa.
Baadhi ya walimu wa skuli hiyo wamewashauri wanafunzi kuachana na tabia ya kubaguana na badala yake kuweka mashirikiano ili kuweza kufikia malengo yao katika elimu.
Ndani yake nimegundua wanafunzi wetu wa Tumbe wana tabia hizo mbili. Hapa tujue sisi na huko wengine tutapata nafasi tutakutana nao. Wana tabia za kuwa na utumbe, umimi, wale ambao naishi nao mimi. Ingawa kuna mwingine anasema wanachanganyika, niliona umimi wanatofautiana, wana umimi. Kundi la Tumbe utalikuta linafuatana kama ndudu, wanapenda kukaa wao na wao peke yao. Hili linashusha performance. Mwaka huu 2022 nilikuwa na mwanafunzi huyo mmoja wa form 4, lakini nina wasiwasi kupita kiasi, kwa sababu malengo ya shule ni kuondoa grade 4, average 4 nini division 4 na kuongeza division 1, lakini nina wasiwasi division 3 kuifika huyu mwanafunzi ambaye bado mpaka leo nina wasiwasi naye matokeo yakitoka. Ina maana mimi matokeo yakitoka mwanzo.
Jumla ya wanafunzi 67 kutoka skuli ya Tumbe Msingi A na B wamefanikiwa kufaulu vizuri katika mitihani yao ya darasa la 6 na kupangiwa skuli mbalimbali kwa ajili ya kuendelea na masomo yao. Kutoka Pemba, Leila Tali, ZCTV Habari.